Nikatoka nikaenda Itibo. Itibo nikaacha pesa zangu huko. Nikaacha, maanake watu walikuwa wanafinyana mpaka nje, mpaka kwa barabara, kwa lami. Waliokuja Itibo wanajua nasema ukweli. Siku moja wakajaa mpaka ndani ya gari la pastor. Ilikuwa samu ya pale juu. Waliingia wakafungua gari wakaingia ndani, maanake hakuna mahali pa kukaa. Nikamwambia pastor, watu walikaa mpaka ndani ya gari lako. Nikasema imekuwaje jamani? Wengine wametoka Amerika, wamepaki nje kwa barabara kule nje, wanachungulia kwa YouTube na wametoka na Amerika. Ibada ikiisha waka request, mwambie pastor tumetoka mbali, tunataka kumuona. Wamebeba maziwa boxes na maragwe na vitu, wanakuja nazo kwa gari yao. Wakaambia pastor, tumesikia vibaya sana, hatujaonja meza ya Bwana, tulikuwa ndani ya gari yetu kule ndani, tumesikia tu sauti yako kwa YouTube na tuko karibu na kanisa. Nikamwambia Mungu, si unipe uwanja mwanangu, hapo mahali ulipo ni padogo. Naomba baada ya kutoka kwa upako Mungu akupe uwanja. Mungu akupe uwanja. Utanunua kwa bei unayotaka. Sema ni yangu hiyo. Watoto uliozaa hawatakosa mahali pa kuishi, hawatakosa uwanja mahali pa kujenga. Nyota itoke